Tumeletwa kufanya kazi hapa kutoka maeneo tofauti, si ndio? Mkuu wa wilaya huyu ametokea Chato, Geita, mimi nimetokea Serengeti, Musoma, yupo aliyetokea Mbeya, yupo aliyetokea Mtwara, yupo aliyetokea Zanzibar, yupo aliyetokea Tabora, yupo aliyetokea Dodoma, yupo aliyetokea Iringa, lakini wote tumeletwa kufanya kazi. Maana yake tumeletwa kutumikia wananchi wa maeneo haya, kila mmoja wetu na kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kufanya kazi ile tuliyotumwa kuja kuifanya na kuifanya kwa dhati kabisa, bila majivuno, bila maringo. Kwa hiyo hatutegemei kuona watu hawapati huduma ile iliyostahili. Hata kama ni jambazi, polisi limemkamata, hiyo ndio huduma aliyostahili, si ndio? Tumemhudumia. Hata kama akifungwa miaka 30, ndio huduma aliyostahili. Kwa cha msingi ni kuwa serious na kazi yako na kwa nafasi yako. Hiyo ndio silaha ya heshima. Weka heshima mbele katika jukumu lako, kwa sababu hata kufanya kazi kwa bidii ni kuiheshimu kazi yako. Lakini wapo watu hapo wanakuja badala ya saa 1:30 au saa 2 anakuja saa 4. Mwingine haji kabisa kwa makusudi. Mwingine ataingia ofisini ili mradi yupo, hashughuliki na faili la mtu yeyote. Lakini niwaambie, mimi nilicho nacho, kwanza silazi faili ofisini. Hata niko hapa nikirudi nitaatendi mafaili yote ndio niondoke. Hakuna faili inalala ofisini. Ukilaza faili ofisini, maana yake aidha umelaza malipo ya mtu ofisini kwako. Ukilaza malipo ya mtu ofisini kwako, umesababisha aidha huyo mtu ameshindwa kumlipia mtoto ada, amesababisha mtoto amelala njaa. Na mtoto akilala njaa, mtoto bora sisi, akilala na njaa analia kwa sababu yako wewe umelaza faili ofisini. Ukivuka ule mlango ule, muombe Mungu. Kwa kuna mambo mengi ambayo ukilaza faili ofisini kwa makusudi, tena bora ulilaze faili, ulisafiri, ulitingwa kweli kibinadamu ukakosa nafasi. Mwingine analaza faili ofisini yuko baa. Mwingine analaza faili ofisini yuko na mwanaume gesti au mwanamke gesti, lazima upate na ukimwi. Unanielewa? Laza faili ofisini kwa bahati mbaya. Usilaze faili ofisini unafanya anasa, lazima zikuue. Unaelewana ndugu zangu? Nawaambieni, si wako wenzangu hapa, wako tuko nao ofisini. Hakuna faili nalala ofisini kwangu. Jitahidi, nenda ziara zako kama hivi, niko hapa, nikirudi nakaa ofisini dakika 20, nusu saa, nimemaliza mafaili yanaendelea. Na wewe usilaze faili. Ukilaza faili lina mambo mengi, lina misiba, lina hela za watu, lina kila kitu, ndio lenye maisha yako wewe kama mtumishi. Alafu kuna mmoja hivi hivi tu anapiga story, anapiga soga pale nje, yupo huko sokoni, yupo kule baa, kakaa kiti kirefu, wala hajali mafaili yapo hapo ofisini wiki nzima.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.